Ikicheza chini ya kocha msaidizi Hemed Suleiman Morocco, timu hiyo ambayo iliwasili nchini hapa Novemba 7 saa 8:30 za usiku ilishindwa kuonyesha cheche zake katika kile kilichodaiwa kuwa ni uchofu wa safari pamoja na kutozoea hali ya hewa ambayo imefikia nyuzi joto 18. Magoli ya timu ya Ghazl Suez yalifungwa na Ahmad Abdulaziz katika kipindi cha kwanza na Muhammad Shihata katika kipindi cha pili, lakini iliweza kuonyesha kiwango kizuri licha ya kutozoeana kwa wachezaji wa timu hiyo wanaotokea katika vilabu tofauti vya Tanzania bara na visiwani Zanzibar. Akizungumzia matokeo hayo, kocha Morocco amesema matokeo hayo yameweza kumsaidia kujua mapungufu ya kikosi chake na anatarajia kuyasawazisha katika michezo itakayofuata pamoja na mazoezi ya pamoja ambayo yataiwezesha timu hiyo kuzoeana na kucheza kwa mfumo mmoja.
Mchezo wa kawaida, timu imejaribu kujitahidi kadri ya uwezo wake, lakini ndo mambo ya mpira. Kuna makosa mengi ambayo yamejionyesha. Uzuri zaidi kwamba inawezekana hizi mechi zikatusaidia. Bado sio timu ambayo inacheza kwa pamoja, inaonekana kuna upungufu wa combination. Unajua tumekusanya wachezaji tofauti ambao hawakuwahi kukaa kwa muda pamoja. Sasa kuna matatizo ambayo yamejionyesha. Uzuri kwamba yamejionyesha mapema zaidi.
Naye kaimu nahodha wa timu hiyo Othman Omar Tamim amesema kufungwa huko kumetokana na hali ya hewa pamoja na machofu ya safari na kwamba ana matumaini makubwa ya kufanya vizuri katika michezo itakayofuata.
Imechangia labda kutokana na hali ya hewa kwanza. Hali ya hewa vile vile hatujaizoea, kwa sababu tumeingia juzi, ni kwanza leo ya tatu. Ndio maana imekuwa hivi. Maeneo kwa sababu la kwanza kwenye defense hatujakuwa na combination nzuri. Defense hatujakuwa na combination nzuri na striking vile vile. Chijayo kwa sababu tutakuwa tuna time hapa mazoezi na mwalimu, tunaweza tukawa na combination nzuri akatuweka vizuri tukazoeana, mechi inakuja tutacheza vizuri.
Timu ya Zanzibar Heroes inaendelea na mazoezi yake katika kijiji cha Al Maad Olympic Center ambako imeweka kambi ya wiki mbili ikijiandaa na michuano hiyo ya Challenge ambapo tayari imepangwa katika kundi B ikiwa na timu za taifa za Uganda, Burundi na Somalia. Zanzibar Heroes inatarajiwa kucheza michezo mingine ya kirafiki dhidi ya timu za Arab Contractors na NB zinazoshiriki ligi kuu ya soka ya Misri pamoja na michezo miwili dhidi ya timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 23. Munir Zakaria, Channel 10, Cairo, Misri.